Nilichokuwa nawaomba mimi, si ndio? Kwamba kwa siku ya leo tutoe huduma.
Mlisema mnatoa haisi, mlete Costa, jiji liendelee. Hamjaleta Costa, mwisho siku mnaigiza haisi. Haisi inalipa mapato 600,000, inalipa bima. Hatutaki bana, sera leta.
Masera vipi? Machari vipi? Naomba mnisikilize. Niwaombe jamani. Tukubalianaje? Mlikumbushe nililolisema kwamba bajaji zote zinazofanya kazi kama daradara zikamatwe kuanzia leo, na maelekezo haya nimeshampa OCD.
Mimi naitwa Edwin Bashingwa. Mheshimiwa DC anasema anampigia OCD. Mheshimiwa DC, wewe usiteseke baba. Nenda ofisini kakae. Mwambie mkuu wa mkoa aje, sisi tunamsubiri hapa. Aje na RTO. Ila Mwakalebela tunaomba tumuondoke naye, hatumhitaji. Maana hamna kazi anafanya hapa. Ameshashindwa kufanya kazi kwa muda mrefu. Ni hayo tu. Maoni yangu mimi ni hayo tu. Yaani ili madereva waelewe hapa. Mkuu wa mkoa aje na maelekezo yatoke kwamba nini kinachotakikana. Mwakalebela hatumtaki Arusha, bajaji zisionekane. Hapo sisi tunafanya kazi. Yaani hata dakika hii ukishatuambia mkuu wa mkoa akija hapa akaongea, akatoa maelekezo, sisi tunaenda kazini.
Mheshimiwa.
OCD.
Naam, naam.
OCD.
Naam, naam.
Habari yako?
Salama, salama.
Sikiliza, tuko hapa Kilombero na viongozi hawa, viongozi wa daradara.
Ndio. Ndio, ndio mkuu.
Tumekubaliana la kwanza,
Ndio. Ndio.
daradara zote ruti zote za daradara
Ndio.
zilizositishwa
Ndio.
kwa ajili ya bajaji zianze mara moja na bajaji ziondoke pale.
Sawa.
La pili,
Ndio.
bajaji zote zinazofanya kazi kama daradara zikamatwe.
Ndio.
La tatu, nimempa maelekezo Mwakalebela apange bajaji kwa zile tu zilizosajiliwa zenye usajili, ambazo hazina usajili wakati anaweka plani yake ile nyingine aliyoisema ziende kule pembeni.
Sawa. Ndio. Sawa.
Lakini kwa eneo hili la mjini, kwa sababu hatuwezi tukaziondoa zote, si ndio? Tutaziweka kwenye vituo hapa zitakuwepo 350 tu zilizosajiliwa, zile zingine zote.
Mimi naitwa Edwin Bashingwa. Hili swala kiuhalisia, sisi kama madereva leo mpaka tumefikia mahali hapa tukaamua kusitisha huduma. Sisi hatuna kinyongo na DC. DC kasha play part lake, yani katusaidia vya kutosha. Lakini watu wamemdharau. Ndio maana sisi mimi namwambiaje? Baba wewe usiteseke. Wewe umeshatusaidia, watu wamekudharau. Nenda ofisini kunywa chai, sisi tutakuja kulipa madereva. Sawa, sisi tunachotaka hapa ni mkuu wa mkoa. Sawa, mkuu wa mkoa akija hapa atuambie. Maana sababu tumwambia mkuu wa wilaya Mwakalebela anabaki au anaondoka. Anasema Mwakalebela kwamba afanye kazi. Sisi hatumtaki afanye kazi Mwakalebela hapa Arusha. Kazi imeshamshinda, atafanya kazi gani tena?
Kwani kosa lake nini?
Atafuta Mwakalebela, yani kosa lake ni moja. Yaani huyo ndo mwenye kwanza, mwenye sio naye sio ana bajaji hapa Arusha. Maana simuelewi. Maana yeye hapa sasa hivi anakuambia hivi. Sasa hivi anakuambia hivi, alienda kukamata bajaji. Lakini mimi kiukweli nikikwambia ukweli, LATRA hawakamati bajaji. Wao wanaenda kwenye hizo ruti, wanaangalia zile haisi ambazo ruti zao zimeasiliwa na bajaji, zinakimbilia ruti zingine. Kwa hiyo ukikutwa kule unapigwa 250,000. Mimi mwenyewe ameshanipiga mara mbili. Sawa, ndio maana nikamwambia asiongee uongo, aondoke Arusha, hamna kazi anayofanya.
Majina naitwa ni Mwaki Daniel Msuya, ni dereva wa Murieti na ni mjumbe wa Murieti. Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo ni mbunge wa jimbo la Arusha mjini. Ametutelekeza sisi madereva daladala na kusahau kwamba pia sisi tunawapigia kura wake. Amebezi sana kwa watu wa bajaji. Tukimhitaji tuongelee mawili matatu anatupiga cross. Hii si sahihi Mheshimiwa DC. Mbunge ni mbunge wa watu wote. Mbunge utakuwa ujali chama, ujali dini, ujali itikadi. Mbunge ni sawa sawa na baba wa familia.
Kinahusiana vipi hapa? Yaani inahusiana vipi?
Mambo ya daladala.
Mbunge kinachosababisha mbunge naye pia ana bajaji zake. Mbunge pia ana bajaji zake hapa mjini Arusha. Lakini sasa sisi tukiongea naye hatuelewi. Alifikia mahali tunaongea na mheshimiwa mbunge, tunaambia mbunge kuhusu swala la bajaji. Akatuambia kama vipi uzeni na nyewe daladala, uzeni na nyewe daladala mnunue bajaji. Hiyo sio kauli kama kiongozi.
Kwa mbunge na bajaji zake hapa.
Zipo, iko wazi, iko wazi. Ifikie mahali au na huruma. Sisi na yeye ni wanachama wake. Unapopigiwa kura mbunge, haujulishi ni itikadi gani, ni chama gani, mbunge Gambo, tunachomuomba atusikilize na sisi kilio chetu, asibezi upande wa bajaji tu.